Kanisa ni mlima Sayuni. Am I speaking to somebody here? Kanisa ni mlima Sayuni ambao watu wanaokoka. Kwa hiyo kuokoka ni kusaidiwa na Bwana. Lakini pia anasema katika mlima Sayuni watakuwapo wenye kuokoka, maana yake waliobadilishwa na Bwana. Katika mlima Sayuni watakuwapo waliobadilishwa na Bwana. Wanabadilishwa nini? Wanabadilishwa maisha yao, wanabadilishwa uchumi wao, wanabadilishwa familia zao, wanabadilishwa hata title zao katika mlima Sayuni. Lakini pia katika mlima Sayuni anaposema watakuwapo wenye kuokoka, maana yake nini? Katika kanisa watakuwapo waliobarikiwa. Mungu anasubiria abarikiwe kwanza mtu wa kanisa. Mungu hawezi kuibariki taifa kama mtu wa kanisani hajabarikiwa. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, manake watakuwako waliosaidiwa na Bwana, watakuwako walioponywa, watakuwapo waliobarikiwa, watakuwepo waliotukuzwa, watakuwepo walioinuliwa, watakuwepo ambao wamebadilishiwa maisha yao katika kanisa au katika mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Lakini pia anamaanisha pia katika mlima Sayuni, yani kanisa, watakuwepo watu ambao wamefanywa kuwa jawabu kwa wengine. Katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, maana yake katika kanisa watakuwapo watu ambao wametengenezwa na Bwana na kuaminiwa na Bwana kuwa jawabu kwenye maisha ya watu wengine katika kanisa ambao linaitwa mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 pale, Obadia yoyo mstari wa 21. Lebarada bahande kebrakata yamai. Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 21. Obadia 1 mstari wa 21. Obadia 1 mstari wa 21. Anasema hivi, tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Umeona ufalme manake kanisa. Kwa anasema waokozi watakwea juu mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Manda shata la mande leko baradia mando shakaya. Manake nini anaposema tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu? Manake kutoa maamuzi, kutoa suluhu. Watakuwepo watu katika kanisa ambao wataleta suluhu kwenye familia za watu. Watakuwepo watu ndani ya kanisa watakaoleta jawabu kwenye familia ambazo hazina jawabu ndani ya kanisa. Manake hao ni watu ambao watakuwa na uwezo wa kuleta jawabu, kuleta jibu, kujibu maswali. Kuna watu ambao wanajiuliza kwenye familia yenu, wanajiuliza kwani hii familia ni familia ya aina gani? Mbona wanataabika? Mbona hawana, mbona maisha yao hayaeleweki? Mbona wanaishi kwa kuungaunga? Anasema katika mlima Sayuni watakuwepo waokozi. Waokozi manake ni waleta jawabu, waleta majibu, waleta solution. Watatokea kwenye familia yako. Nasema hivi, wewe utakuwa ni mwokozi wa kwanza katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Sema amina kwa sauti. Sema amina kwa sauti. Sema amina kwa sauti. Kwa anasema kutakuwa na watu ambao wamepewa uwezo wa kutoa suluhu au kuamua na kutoa mashauri au kuleta mwongozo katika mlima Sayuni, katika kanisa. Mwanangu, ukitaka uandaliwe na Mungu kama jawabu kwenye maisha ya watu ni kanisani peke yake. Hakuna mahali pengine Mungu anaandaa watu kwa ajili ya watu wengine kama sio kanisani. Unaweza ukajipiga piga kwenye maisha ukasema nataka nitoke, nataka nipambane, nishindane, nifanye 1 2 3, maisha yangu yaende vizuri. Nataka nikwambie kama sio mtu wa kanisani hutokuwa jawabu, hutokuwa jawabu. Na unaweza ukawa ni jawabu lakini sio la kudumu.
Ukawa jawabu leo lakini kesho, Biblia inasema taa ya waovu itazimika. Kwa hiyo unaweza ukawa jawabu leo lakini miaka miwili mitatu unapotea kabisa kwenye dira. Unatoka kabisa. Mahali pekee ambapo Mungu anaandaa watu kuwa jawabu kwenye maisha yao, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye taifa, kwenye jamii. Mahali pekee ambapo Mungu anaandaa watu ni kanisani peke yake, madhabahuni. So ukitaka Mungu akutengeneze, akuandae, akufanye kuwa jawabu la kesho, jawabu la familia yako, jawabu la watoto wako, ni kanisani. Nenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nifunulie kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Libosh kataya mande la da da da. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Mstari wa pili. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. 3. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Na unaweza ukaanza kuona picha hapa. Musa alikuwa anachunga kondoo za kuhani mkuu anaitwa Yethro. Na Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea, au Mungu akamtokea. Akamtokea wapi? Akamtokea mlimani. Kwa nini kila aliyekuwa mlimani alikuwa anatokewa na Mungu? Obadia anasema katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Hapa kitabu cha Kutoka kinaelezea Musa akatokewa na Mungu mlimani. Lakini pia Biblia inasema hivi, kisha Roho anasema kisha Yesu akijaa Roho akaenda mpaka nyikani, mlimani. Biblia inasema Elia akaenda kujificha kwenye mapango mlimani na Bwana akamtokea. Kwa nini mlima, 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 alafu Mungu baadaye? Halafu Yesu anakuja kuelezea kitabu cha Mathayo kwamba mkiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali mtauambia mlima, maana tatizo. Kwa nini kila mahali unaposoma mlima Mungu anatokea? Halafu Yesu alipokuja kusema mlima kama tatizo, anasema mkiwa na imani mtahamisha. Wanamaanisha nini hawa watumishi wa Mungu? Musa, ukisoma historia ya Musa alipokuwa akichunga kondoo kwenye ule mlima wa Horebu, sio kwamba alienda, ilikuwa ni hatima yake kuchunga kondoo kwenye mlima wa Horebu. Alienda kuchunga kondoo kwenye mlima wa Horebu kwa sababu kulikuwa hakuna kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kuchunga kondoo. Na kilichosababisha aende kuchunga kondoo ni kwa sababu alikimbia kule Misri, mahali ambapo Herode na ni Farao alikuwa anataka kumwangamiza Musa. Kwa hiyo alipokimbia Musa alikuwa hana mahali pengine pa kujificha au kujisitiri isipokuwa kwa kuhani mkuu anaitwa Yethro. Kwa hiyo kazi ya kuchunga kondoo sio hatima ya Musa, ila anafanya kama sehemu ya maisha kwa sababu hana kitu kingine cha kufanya. Mahali ambako Musa amekuwa, mahali ambako Musa alikuwa ni maarufu, angeweza kupata kazi nzuri, ni kule alikokimbia Misri. Na alipokimbia Misri akaenda kujikuta ameangukia kwa kuhani Yethro. Na kuhani Yethro alikuwa ni mfugaji, so akatakiwa aingie kwenye kazi ya kuchunga mifugo. Ina maana Musa alikuwa anafanya kazi ambayo sio kazi yake, lakini anafanya kazi katikati ya matatizo. Kumbuka Musa ameacha ndugu zake kule utumwani, amekimbia kwa hofu ya kifo. Akiwa katikati ya hofu ya kifo, jangwa kali la mauti, Biblia inasema Mungu akamtokea katika mlima wa Horebu. Manake tayari tunarudi kwenye maana ya Yesu kwamba mkiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali mtauambia huu mlima ng'oka. Musa alikuwa na matatizo kibao, amekimbia kule Misri kwa sababu ya hofu ya kuuawa. Leo yuko mlimani, Mungu akamtokea katika ule mlima. Maana yake nini? Wakati wa matatizo ndio wakati mzuri wa kumuita Mungu atokee. Wakati unapoona kuna shida zinakuandama, kuna changamoto zinakuandama, kuna dhiki zinakuandama, kuna balaa zinakuandama, mikosi inakuandama, vita kazini inakuandama, ndio wakati mzuri ambao Mungu amekupatia uweze kumdhihirisha kwenye hilo tatizo. Sijui kama kuna watu wananielewa. Wakati ambapo unaona matatizo ni mengi, shida ni nyingi, changamoto ni nyingi, balaa, unahisi mikosi, unahisi kama wewe una roho ya kukataliwa, ndio wakati ambao unatakiwa umuite Mungu atokee. Musa akiwa anachunga kondoo pale mlimani, Mungu alitokea na akazungumza na Musa na akamsaidia Musa. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Wapi? Mlimani. Malaika wa Bwana akamtokea Musa mlimani. Manake tatizo linapotokea unatakiwa umuite Mungu atokee katikati ya tatizo lako, changamoto yako, vita yako, ugumu wako, maisha yako ya kiuchumi unaona hayaeleweki. Muite Mungu atokee katikati ya huo mlima. Katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Muite Mungu atokee. Muite Mungu atokee katikati ya hilo changamoto, katikati ya huo mlima, katikati ya hiyo shida, katikati ya hiyo dhiki. Muite Mungu atokee. Nataka uinue sauti yako uombe. Kile kitu ambacho unahisi kwako wewe ni mlima. Kila mmoja hapa ana situation yake, ana maisha yake. Take your microphone. Kila mtu ana maisha yake hapa, na kila mtu ana mlima wake. Mlima wa huyu sio wa yule, mlima wa huyu sio wa yule. Ijumaa ya maombi. Ijumaa ya maombi. Ijumaa ya maombi. Ijumaa ya maombi. Hapo unapotutazama sasa hivi kwenye Payom TV, anza kuomba, mwambie Mungu atokee kwenye hiyo hali uliyokuwa nayo, changamoto uliyokuwa nayo, shida uliyokuwa nayo, vita uliyokuwa nayo, tatizo ulilokuwa nalo, chochote ambacho kwenye maisha yako unaona ni mlima, muite Mungu sasa. Muite Mungu akusaidie. Muite Mungu akusaidie. Anza kuomba, muite Mungu akusaidie. Kuna hali kwako ni mlima. Hebu omba, omba.
Likeba ando brakosketelia mande lebosataya lekosadaba andarababoshete likaradaba ande brakatos kapaya likemarobosataya ndarababosha maradabashandarabakoria mande erabakatarababababa likarabosekelebosikata labakoria mandorobosika.
Anasema katika mlima Sayuni watakuwapo wenye kuokoka. Ndani ya huo mlima unaoona ni mlima, muite Mungu aokoke, akuokoe. Mlima wa uchumi, mwambie Mungu akuokoe. Landa bashanda baraba.
Neno lako inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Rebosakayande libosikatarababoshete katika mlima huu Bwana eshana mama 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 likorobosika. Ninakuita Mungu mwenye nguvu, ninakuita Mungu mwenye uweza. Lebaboshekete likorobosika, ukaniokoe Bwana, ukaniokoe Jehova.
Ole baba bashanda.
Lebababa.